Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ikhwata aliman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwanza twaregesha shukrani zetu za dhati kumshukuru mstahiki wa kushukuriwa ambaye yeye mwenyewe ni shakurun, shakurun, mwenye shukurani sana. Yeye Allah ni shakurun, atushukuru sisi. Na utashangaa Allah atushukuru sisi ambao sisi ndio tunaofaa kumshukuru yeye. Hapa ni tuelewe ya kuwa ikiwa yeye Allah ni shakurun, basi sisi twafaa tuwe na shukurani zaidi, na tunamshukuru hapa tulipofika. Maana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza shukurani zetu za dhati kumshukuru Allah ni kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wapokezi wa kuipokea Ramadhani tukufu, ambapo imekuja Ramadhani imewakosa wengi. Sisi tuko katika saumu, alhamdulillah. Hilo ni la kwanza. La pili, tumeanza kumi la kwanza, walillahi alhamdu wal minna, na tumelihatimisha siku 10. Tumeanza kumi la pili, tumehatimisha siku 10. Leo hivi tuko kwenye 24 ama 23, lakini sote tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye kumi la mwisho la kufa kupona, ima utengeze yatengee yote ama uharibu uharibu yote, kama tulivyozungumza katika hotuba yetu ya Ijumaa. Kipindi cha mwisho ni kipindi muhimu sana, na hilo la kubalika kiakili na kukubalika kidhalili. Sasa kipindi cha mwisho mtu hukiwahi, kwa sababu kipindi cha mwisho chaweza kukupa nafasi ya kutengeneza ulioharibu katika kipindi cha kwanza na cha pili. Ama unaweza kuharibu kabisa, ukaharibu na kipindi cha kwanza na cha pili. Hapa taka tuwe makini sana. Ndipo ukaona sahabatu Rasulillah kwenye kipindi cha mwisho walikuwa hawapotezi wakati kabisa, kwa sababu hawajui kuwa Ramadhani nyingine wataiwahi ama namna gani. Kama Ramadhani tulionao, kuna wengi tuliozungumza nao kuwa wana hamu wa kutaka kufunga pamoja, lakini sha Allah fantaqalu ila jiwari rabbihim au intaqalu ila rahmati rabbihim. Sasa hapa sisi tuwe na mizani ya kitu kimoja, kipimo kimoja, kama ambavyo hivi sasa tuko kwenye msikiti huu kwenye kumi la mwisho Ramadhani ya mwaka tulionao, lakini waweza kuhisabu ambao hatuko nao na tulikuweko nao na mwaka jana walikuweko katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi wewe hata usiwe na wasiwasi, itakuja Ramadhani wataweko na hutaweko. Itakuja Ramadhani wataweko na hutaweko. Pia jiulize, kabla sijaingia kwenye mada, jiulize, Wewe umefunga Ramadhani ngapi? Hii 2026 au 1447 ndiyo Ramadhani ya kwanza? Hili swala taka tuliulize, na tukijiuliza swala hilo huwa ni kile kipimo takiwa anachotakiwa kila Muislamu ajipime kabla hajapimwa. Si Ramadhani ya kwanza. Kwa hivyo ukiulizwa waweza kusema Ramadhani nyingi sana zimepita. Ehe, zimepita hizi Ramadhani, si walikuwa na wafungaji? Utasema naam. Wako wapi? Hawapo, lakini walifunga. Kwa hivyo imeingia Ramadhani, ikaingia Ramadhani mpaka hivi sasa. Kuna baadhi ya wazee waweza kuuliza umefunga Ramadhani ngapi? Aweza kuambia mpaka sasa toka nianze kufunga nina Ramadhani karibu 20. Na hizo Ramadhani karibu 20 alizozifunga, nyuma huko pana Ramadhani zimepita. Swala ni moja tu, zile zilizopita waliofunga na hiyo Ramadhani wapo ama na wao washapita? Ukipata kipimo hiko, basi na wewe ukiweko, kata shauri ya kuwa utapita, waje waseme iliingia Ramadhani walikuweko hawakuweko, na itaingia Ramadhani hatutaweko watakuweko. Ukiwa na mizani ya hiyo, utajipanga vizuri sana katika kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kipindi tulivyo navyo ni vipindi muhimu sana, maana faradhi za mwezi mtukufu wa Ramadhani sizo faradhi za miezi mingine. Sunna za mwezi mtukufu wa Ramadhani si sunna za miezi mingine. Sadaka zako si sadaka za miezi mingine. Lolote linaloingia kwenye kukubalika kikaida katika ibada si sawa Ramadhani na mwezi mwingine. Ni nafasi kubwa sana. Na sasa angalia, leo ni 24, usiku mzuri wa kupambazukiwa kesho. Kesho 25 itabaki usiku mmoja muhimu wa 27. Intaha amru Ramadhan, jambo la Ramadhani limeisha. Naelewa kwenye kifungu cha ukumbusho mwingine, umepima na ukapiga mahesabu kwenye wewe mwenyewe ulivyo, umejipigia hesabu. Kujipigia hesabu gani? Kujipigia hesabu leo 24, leo 24, kwenye 24 si katika siku za umri wa mwanadamu. Kwa hivyo 24 ni katika hesabu za umri wangu, vile vile ni katika hesabu za umri wako. Sawa? 24 ni katika hesabu za maisha yako, au sivyo Waislamu? Bila shaka, na ni katika hesabu za maisha yangu. Tayib, ikiwa leo ni 24, si tuna 23 safi tumezifunga, sahihi wala? Kuna safi 23 tumezifunga. Hii ya 24 tuko kwenye saa 11 kasri, hatujajua tutaiweka kwenye hesabu tuwe tumeimaliza 24 ama tutaitoa kwenye hesabu kwa kutolewa kwenye maisha. Tutahesabu ni 24, jua litakapohakikika kutwa kufungua, tutasema alhamdulillah, tushafunga siku 24. Lakini tulitakalo ni kuwa 24 hizi umeminus wewe katika maisha yako. Sasa kujihisabu ni kuminus kwenye umri wangu ulioandikwa katika Lauhul Mahfudh, tayari minus 24 days ni upungufu katika umri wako ama si upungufu? Sasa kila Ramadhani inavyotembea kwa kasi, ndiyo kasi za kumaliza umri wetu. Elewa, siku za ukuruba wa makaburini kwetu, kufika makaburini ni karibu kuliko siku tulizotoka nazo. Sasa umri wetu hapa, mimi nilipofika na wewe ulipofika, nimeishi siku nyingi sana kuliko siku nilizobakisha.
Siku zilizobakia katika umri wangu ni kidogo sana. Sasa hizi kidogo ni wa kupigana kuzitengeneza ili zitengeze nilizoziharibu katika siku zilizopita, ama nziharibu hizi siku kidogo, niziharibu na zote zilizopita. Darasa zetu za mwaka huu toka tuko Kenya huko tuliamua au niliamua kwa upande wangu na tafsiri kila mwito wa Mungu kwa wenye imani. Mwito wa Mungu kwa wenye imani ni pale Mwenyezi Mungu kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, ambayo inajulikana kama nidaatu rahmani li ahli liman, miito ya Rahmani kwa mwenye imani. Tukasema kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaita waumini kwa sifa za imani, kwa waumini kuitwa huko ni tashrifun wa takrimun, ni kupewa sharafa kubwa sana na kupewa takrimu kubwa sana kwa kuitwa wewe kwa sifa zako. Tukashika Suratul Hujurat kwenye miito mitano ambao leo tuko kwenye ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran minadh-dhanni, ambapo hapa Mungu asema enyi mulioamini, ni aya 12 katika Suratul Hujurat. Enyi mulioamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na dhana nyingi, dhana nyingi. Kisha akasema Mwenyezi Mungu, inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Kwa hivyo ina maana kuwa ikiwa baadhi ya dhana ni dhambi, ziko baadhi ya dhana unaweza kumdhania mwenzako ikawanza uhakika na ukweli, kwa kule kusema Mwenyezi Mungu inna ba'dha dhanni ithmun. Tayib, kisha Mwenyezi Mungu asema wala tajassasu, wala musifanyiane ujasusi, musifanyiane, musichunguzane sana. Angalia sasa, hizi ni sifa nyinyi waumini, kwa sababu mmeitwa kwa jina la imani. Kwa hivyo mu'min kwa sifa za imani hafai kumchunguza mwenzake, kumtafutia aibu. Mu'min kwa sifa za imani hafai kumsengenya mwenzake. Maana sasa wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala baadhi yenu wasisengenye wengine baadhi nyingine. Kisha Mwenyezi Mungu asema ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, an yaakula lahma akhihi maita, ale nyama ya ndugu yake akiwa ni amekufa. Waweza kula maiti ya ndugu yako? Fakarihtumuhu, hilo mtalichukia. Wattaqullaha, ncheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni tawwab, mwenye kusamehe, rahim, tena Mwenyezi Mungu ni rahim. Silsila ya miito ya Mungu kwa wenye imani husimama kwenye mambo mawili. Akikuita ya ayyuhalladhina amanu, mbele pana amri atakakukupa wewe utende. Ama ya ayyuhalladhina amanu, mbele pana jambo anakukataza usilifanye. Angalia hapa, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhana nyingi. Tayib, Al-Imamu Al-Ghazali asema katika hili neno la dhana, dhana ambao tunao sana sisi baadhi yetu sisi Waislamu tuna sana hizi dhana ambazo si mzuri kudhaniana dhaniana, kutuhumiana kutuhumiana, kumtuhumu mtu jambo asilokuwa nalo umbandike nalo. Qur'ani tukufu kwa mwito wa Mungu yasemaje? Angalia Imamu Al-Ghazali asema, mahma raaita insana, namna utakavyomuona mtu ama mwanadamu, yusiu dhanna binnas, ana dhana mbaya kwa watu, twaliban liluyubi, awe ataka kujua aibu za watu tu, fa'lam annahu khabithul batin, jua kwamba yeye ni mchafu wa ndani. Wewe ukimwona mtu afuata aibu aibu za watu tu kuzikashifu, mjue ndani yake ni kubaya, ni mchafu wa ndani.
Wa anna dhalika khubthahu, na kwamba uchafu wake huo, yatarashahu minhu, unapita kwake, ni uchafu unaopita kwake. Wa innama raa ghairahu, yeye amemuona mwingine, min haithu huwa, kwa namna yeye alivyo. Fa innal mu'mina, hakika mu'min, yatlubu almaadhira, siku zote hutaka nyudhuru. Mu'min siku zote humpa mwenzake udhuru, hata kama umemtaka mwenzako ahudhurie kwenye harusi yako hakuwahi, mpe udhuru, ambie la, hakukusudia kutohudhuria, lakini pengine ameshikika kibinadamu. Ndivyo tunavyofundishwa na Qur'ani yetu tukufu, na sisi ni ashabul Qur'an. Walmunafiqu, lakini mtu mnafiq, yatlubu aluyuba, siku zote hutaka aibu, hampi udhuru mwenzake, hutaka aibu tu. Walmuminu salimu sadr, na mumin siku zote kifua chake kisafi, kuna usalama wa kifua. Fi haqi kafati nnasi, katika haki ya watu wote. Muislamu humpa udhuru mwenzake kwa sababu sisi si wakamilifu. Mkamilifu wa uhakika ni Allah tabaraka wa taala. Sasa haitakiwi Muislamu aloitwa kwa jina la imani yeye akawa anatafuta aibu za mwenzake tu, akizipata akawa anazikashifu na kuzitoa kwa watu. Ni katazo hili limekatazwa na Allah tabaraka wa taala, tena kwa kutuita sisi kwa sifa za imani. Haya yako katika kitabu Ihya Ulumiddin kwenye ukurasa 537. Sikiza ulama wetu wanasema, ulama wanasemaje? Inna sua dhanni binnas, hakika dhana mbaya kwa watu, yani mtu akawa na dhana mbaya kwa watu, washaki bihim, na akawa na shaka na watu, minal umuri lmakruhati, ni katika mambo ambao yachukiza. Fa inna dhalika, hakika jambo hilo lipi? La mtu kuwa na dhana mbovu na wenzake, yazrau lbaghdha, zinavuna bughdha, zinaleta bughdha, walkarahia, zinaleta uchukivu, fima bainahum, kati ya watu. Angalia hivi sasa kati yetu sisi Waislamu kote, nikisema Waislamu, Waislamu takriban ulimwengu mzima, utakuta liko tatizo la bughdha. Au hamna tatizo la bughdha kwa Waislamu? Kuna tatizo kubwa la bughdha. Hawa wanawachukia hawa, hawa wanawachukia hawa, hawa wanadhana mbaya kwa hawa, hawa wanadhana mbaya kwa hawa. Billahi alaikum, imeingia mpaka kwenye ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa umeingia ugonjwa huo. Utamsikia huyu ansema huyu, huyu ansema huyu, huyu amentoa mtu katika manhaji. Sio mambo yaliyoko Kenya, Kenya hiyo pia ni chakula chao siku hizi kwa wengi. Huyu amentoa huyu katika manhaji, mara wewe huko katika manhaji sahihi, wewe si katika ahlu sunna wal jamaa, wewe umetoka katika boma hili. Yani imekuwa mchezo ni huo tu. Qur'ani yetu ambao ni tiba kwetu, yatutibu vipi sisi kama watu wa Qur'ani, wapenzi wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa ni wapenzi hakika wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kusimama pale aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika mafunzo yako, ukipata lolote kwa mwenzako usimsengenye, mfuatie, muzungumze ili mupate kulisuluhisha, kwa sababu usipomfuatia mwenzako kwa tatizo ulilolipata utakosa uhakika kuwa ni kweli ama si kweli. Na pana ugonjwa kote kwetu, nasema ni ugonjwa sugu ya Muislamu, akipata jambo analiamini moja kwa moja, hachukui utaratibu wa uhakikisho wa jambo alilolisikia, ili akilihukumu ahukumu kwa utaratibu bila kudhulumu. Ndipo ukaona talaka nyingi sana.
Kwa nini talaka nyingi sana? Ni mume akija kuletewa jambo kumuhusu mkewe anatwanga talaka tu, hana utaratibu wa kutafuta uhakikisho wa lile aliloletewa. Wazi, ndivyo Qur'ani ilivyo, sivyo Qur'ani ilivyo? Tumeihalifu ama hatujaihalifu? Tumeihalifu. Kwa nini? Kwa kuwa kwa mujibu wa aya ya 6 Suratul Hujurat ametunadi kwa kutuita kwa hizo hizo sifa za imani, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu fasik akikujilia na habari yoyote ihakikisheni, musije mukatesa kwa ujahili kisha mukajuta. Maana unaweza kuchukua hukumu za wepesi kisha ukisimama ukweli ukajuta, kwa nini nimefanya hivi? Na pana visa chungu mzima zilizoswihi kabisa za kuthibitisha ni kweli unaweza kujuta unapochukua hatua za haraka bila kuchunguza. Tuweni makini sana hapo. Tayib. Sasa na hapa sema ijtanibu kathiran min adh-dhann, fayajibu ala al-insan, inampasa mwanadamu an yuhsina dhanna daiman bil akharin, awe na dhana mzuri siku zote kwa wengine. Dhana zako ziwe ni dhana mzuri kwa wengine. Wa an yaltamisa lahumul a'dhar, kisha awatafutie nyudhuru. Mpe udhuru mwenzako, la asingefanya hivi, lakini ameshikika, hakuwahi kuhudhuria kwenye harusi niliyomwalika, hakuwahi kuhudhuria kwenye limatul arus niliyomuita, lakini alikuwa na udhuru. Mpe udhuru mwenzako, sio hakuja mjeuri yule, akipata ualishi pahala haendi, yeye atakakialika watu, watu waende kwake tu. Haya si mambo yanayofungamana na dini yetu, wala si mafunzo ya mtume wetu, wala sio miito aliyotuita Mola wetu kututaka tutende jambo ama tukatae jambo ama tukomeke na jambo. Tayib, mshairi asema hivi: idha saa fi'lu lmar'i sa'at dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa vibaya, basi na dhana zake huwa mbovu. Siku zote mtu akiwa na matendo mabaya, basi dhana zake pia huwa ni dhana mbaya, hamdhani mtu dhana mzuri. Kisha sema wasaddaqa ma ya'taduhu min tawahumin, huja akasadiki alichokizoea kutokamana na wazo la uongo. Mtu akija na mawazo ya uongo akimpatia moja kwa moja, yeye mazoea yake ni kuamini. Waada muhibbihi biqauli udatihi, huja akawafanyia maadui wapenzi wake kwa maneno ya maadui wake. Wa asbaha fi laili min ashaki mudhlimin, usiku akawa katika shaka, tena kwenye giza kabisa. Ashaambiwa maneno kuhusu fulani na ashayaamini moja kwa moja. Sasa usiku huwa ni mawazo na shaka na kumfikiria yule ambaye ameambiwa maneno mabaya kumhusu. Si katika mafunzo tuliopewa na Qur'ani tukufu. Salafu na salih walikuwaje? Kana baadhi salaf yakul, unajua hata wewe sisi twapenda mienendo ya wema wetu waliotutangulia, lakini kupenda mienendo ya wema wetu waliotutangulia, yatende walioyatenda. Alaysa kadhalik? Yani isiwe ni wepesi mtu kusema ana salafi, ana salafi, mimi ni msalafi kwa kuwa mimi ni mpenzi wa wema waliotutangulia. Lakini ikiangaliwa akhlaqi zako, hamna akhlaqi za kisalafi. Ukiangalia maneno yako, huna maneno ya kisalafi. Ukiangalia vitendo vyako, vitendo vyako vina uhalifu kweli kweli. Hufai kuwa na msimamo, kwa sababu maswahaba walipendana, masahaba walinasihiana, masahaba walipeana udhuru. Mbona sisi hatuna udhuru mpaka kufikia kuwa tusisalimiane kabisa kwa jina la usalafi? Ni makosa. Hatuwezi kusema ni usawa kabisa. Usawa uko kwenye kupeana nyudhuru katika mambo na kuacha dhana mbaya kudhaniana. Mpe mwenzako dhana mzuri, Hata ukija ukiambiwa jambo lolote kumhusu fulani, sema la, fulani ninavyomjua mimi namjua kwa kheri tu, umwepushe na shari. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Lakini maisha tunaoishi yanayo tofauti kubwa na maisha walioishi sahabatu rasulillahi, tungayapenda ya masahaba, lakini tuna na uhalifu nayo kwenye mengi sana. Hakuna masala ya kudhaniana. Ukipata jambo kwa mwenzako, mfuatie mwenzako, ndugu yako katika dini, nimesikia kadhaa kadhaa kadhaa, utapata uhakikisho kwake ni kweli ama si kweli. Si kweli, basi wachana naye, mnasameana. Ni kweli, peana udhuru, mpe nasaha, usifanye hivyo, dini haitaki hivyo. Kama ingekuwa maisha ni maisha ya kisampuli, sote tungekuwa ndugu kihakika, lakini kwingi kwetu ni ndugu kiudhahiri na mdomoni. Mtu aseme kwamba kuwe ndugu yangu katika imani, lakini vitendo mnavyotendeana ni kinyume kabisa kutakiwavo ndugu kutendeana. Kana baadhi salafi yaqul, baadhi ya masahaba watukufu walikuwa akisema, mmoja akisema inni la altamisu li akhi almaadhira min udhrin ila 70 thumma aqulu la'alla lahu udhran akhar la a'rifuhu. Sisi hatuko huko, twajidai tu sisi masahaba, twapenda mambo ya masahaba, twapenda sisi kufuata wema waliotutangulia. Kama tunaweza kusema tunajitokeza kwa shape yetu. Mfano kama mimi hivi sasa ndevu nyingi, jua kuwa ni nyeupe, alhamdulillah. Pengine nijitokeze alhamdulillah nisfu saq, basi yatosha kuwa salafi wewe kwa kuwa ni ndevu nyingi na nisfu saq. Hakuna tarbia, hakuna muamala mzuri, hakuna kuzungumza kwa uzuri, hakuna kunipa nasaha kwenye makosa yangu, sina kukupa nasaha kwenye makosa yangu, mpaka kutoana katika manhaji kabisa, ili uwe wewe si katika mkondo ama barabara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wai tumefika kwenye mipaka hiyo, na sisi twadai uswahihi kwenye kufuata hii suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hawa masalafi, asema mimi nantefutia ndugu yangu nyudhuru hata si udhuru mmoja, kutokamana na udhuru wake aliyenipa nampa udhuru mpaka mara 70. Yani kila nikitaka jambo kwake nsilipate nampa udhuru mpaka ikafikia mara 70. Sisi tufikisha hata mara 3. Mwenzako tu akikukosea kidogo tu tantoa katika Uislamu kabisa. Ndio wepesi wetu sisi. Wepesi wetu ni kumtoa mtu katika Uislamu, wepesi wetu ni kumtoa mtu katika sunna, wepesi wetu ni kumtoa mtu katika manhaj. Angalia hapa asema inni la altamis, mimi nantafutia ndugu yangu almaadhira, nyudhuru, min udhrin, kutokamana na udhuru wake mmoja, ila 70, mpaka 70, kwa kuwa nampa chance mwenzangu mpaka mara 70, kwa maana simchukulii. Sisi hatuko hivyo, simchukulii mpaka mara 70. Okay, ikifika mara 70 asema thumma aqulu, kisha anasema la'alla lahu udhran akhar la arifu, pengine mimi nina udhuru mwingine siujui, ili tu wasifikie kwenye kule kutofautiana na wao ni Waislamu, kutofautiana na sisi ni watu wa sunna, kutofautiana na sisi twafuata mienendo mizuri ya wema waliotangulia. Kwa nini hunipi udhuru? Na kwa nini nisikupe udhuru? Kwa nini uwe na dhana mbovu kwangu? Na kwa nini niwe na dhana mbovu kwako? Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. Wa aslu dhann, angalia ulama wetu wasema asli ya dhana alghururu bin nafsi, ni ghururi za nafsi. Unajua pana hatari ya ghurur. Hatari za ghurur ni wewe ukajisikia kwa unalolifanya kuwa huna wasiwasi wowote kwa unalolifanya. Mathalan, mimi naswali vipindi vitano jamaa, ukawa na ghurur, sina wasiwasi kwa sababu mimi naswali. Ukawa na ghurur, mimi namfuata sana sunna, ukawa na ghurur. Mimi na hizi ghurur ndizo zimetupoteza mahesabu kabisa katika safari ya maisha yetu. Usijisikie kwa unalolifanya, mshukuru Mungu kwa unalolifanya.
Nitakupa mfano. Hivi sasa tumejazana kwenye msikiti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mshukuru Mungu wewe kuweko msikitini. Walioko nje ya msikiti ambao hawaswali ni wengi kuliko nyinyi kabisa. Wewe wafunga, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenda nyumbani ukaona upishi maridadi, ma ladha wa taba min at'ami wa sharab, lakini ukakataa usiguse kitu chochote na uko kwenye faragha kabisa. Faragha ni Mungu tu anayekushuhudia, lakini ukasema potelea mbali na ukajizuia. Shekh, elewa ya kuwa barabarani mwapita mabarabarani watu wanakula hata habari, na wengine ni Waislamu. Sasa wewe usiwe na ghururu kwa kuwa nimefunga. Hapana, sema alhamdulillah. Ulifanyalo katika wema, peleka shukurani zako kwa Mungu, kwa sababu wasilolifanya hilo ni wengi. Kula alhamdulillah, isikungie ghurur ukajisikia nafanya, hujui hatima yako. Siku zote ni hivyo, mwanadamu hupambazukiwa ni kafiri, akatoewa na jua ni Muislamu, akatoewa na jua ni Muislamu, akapambazukiwa kafiri. Na inaenda hivyo tu, Muislamu kafiri, Muislamu kafiri, Muislamu, umekufa umepata hatima njema. Muislamu kafiri, Muislamu kafiri, Muislamu kafiri, hatima mbovu umeipata. Wa innamal a'malu bil khawatim, na amali zote siku zote huhesabiwa hatima yake, mtu vile namna alivyomalizikia. Umemalizikia jambo jema ama umemalizikia jambo baya. Lakini hizi ghururi tulizo nazo, mimi nasema kuhusu Kenya, nafikiri kwa Tanzania pia hazikosekani hizo. Mtu kujighuri, mimi ni hivi, mimi ni mtu wa dini, mimi ni ahlu sunna wal jamaa, mimi ni hivi, mimi. Sasa ikawa wewe ukiwa ahlu sunna wal jamaa, mwenzako utaki awe ahlu sunna wal jamaa? Wewe uko ndani ya msikiti wa swali, aliyoko nje ya msikiti hutaki aswali? Dawa ni ifike kwa asiye swali aswali, mafahamu? Sio kuwa wewe unaswali ukaona basi asiye swali huna habari na yeye, sio dini. Dini siku zote nkufuatia lile ambalo wewe walifanya mwenzako alifanyi, utefute mbinu na yeye alifanya. Twataka watu sisi watoke mabarabarani waingie misikitini, na akiingia msikitini kwa namna ambavyo hajijui anavyofanya, mpe miongozo mema ajifanye. Na mara nyingi kama ingekuwa si tabia mzuri ya Mtume Muhammad, kungekuwa hakuna kuku kwenye msikiti kwenye dunia nzima, wala huu Uislamu usingetufikia hali hii iliyotufikia. Lakini leo sisi umetufikia Uislamu kwa njia rahisi sana, lakini twacheza sana na Uislamu na twacheza sana na maadili. Lakini takamuelewe, kuna wanaume wamelazwa kwenye makaburi wala raha zao kwa sababu ya hii dini, na kuna walomwaga damu zao kwa sababu ya hii dini. Sahabatu Rasulillah, ukienda Baqi' al-Gharqad au ukienda kwenye shuhada wa ghazwat Uhud, wewe mwenyewe mwili utakusisimuka, utafikiri watu wako ukiliangalia kaburi la Hamza na wengineo. Sisi leo tumekuja dini, alhamdulillah, mashrik na maghrib, kila upitapo ni la ilaha illallah. Leo watu vijana mabarobaro kwa wingi wanajisikia kweli kweli kama ambavyo tayari wako safi kidini, na kuna mambo chungu mzima wafaa wao wajirekebishe. Hizo zinaitwa ghurur na ni hatari, unaweza kupata mwisho mbaya kwa sababu ya ghururi zako. Neno lifike, watu waingie. Wewe umeongoka, muongoze mwenzako. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, pendelea mwenzako unalolipendelea mwenzako. Wewe mwenyewe unaingia msikitini, kuwa na mapenzi ya wenzako waingie kwenye msikiti. Wafunga, alhamdulillah, walinganie wenzako wafunge. Wala anayekukuitikia kwa mwito wa kuingia kwenye dini, usiwe na wepesi wa kutaka kumpa ile mikakati mizito kwako wewe kwa dini. Mfano, aweza mtu akaingia kwenye dini, mara akaingia akasilimu, baada ya kusilimu akija kuswali hapa akawa ametinga jinzi limepita lina buruta chini, wachana naye, yeye ni aula kuingia msikitini. Usimtoe kwa sababu ya jinzi lake kuwa linaburuta. Zungumza naye kitaratibu, shay'an fa shay'an, hatimaye kisha ataona atakata kana.
Lakini mwanzo kuingia kwenye dini, akiingia msikitini hajui mambo kama haya. We haraka pengine we na makasi yako kwenye mlango. Haiendi hivyo mambo. Hakuna dini inayoenda kinamna hiyo. Isiwe kama ule Msudani. Msudani mmoja alikuwa si Muislamu, Mungu akampa miongozo akapata nuru ya Uislamu. Alipopiga shahada alipata hawa vijana hamasa hamasa wa balaa balaa, moja kwa moja wakamwambia Muislamu, Muislamu. Basi wajua jambo la kwanza linalotakiwa takapeleke utahiri wewe. Angalia nonsense, au sivyo? Mwanzo kusilimu, ameiona nuru ya Uislamu. Ehe, hivi la kutahiriwa ndilo la mbele kuliko kumfundisha swala? Hili la kutahiriwa ndilo la mbele kuliko kumfundisha maana ya shahada ni nini? Akaambia basi chotaka tukutahiri, na ni barobaro na akili yake. Moja kwa moja alimwambia hapana, naona dini yenu ina matata. Angalia, naona dini yenu ina matatizo. Matatizo gani? Akamwambia dini yenu sasa yaonyesha mtu akiata kuingia katika dini unamkata juu, unamkata juu kwa kuwa unamkata shingo. Akiingia katika dini unamkata chini. Kaeni na dini yenu. Akatoka, umemkimbiza umemleta. Hatutaki maduati wa kisampulio. Tunataka maduati hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Hata katika vitabu vya kifikhi, mtu ambaye hajatahiriwa, fiqh alislami inasemaje? Fiqh ya Kiislamu inasema hata katika kwenda kutawadha, katika kuoga kwako, hakikisha huko chini umekusafisha vizuri, mafumu, unaiweka nafsi yako, unaivuta nafsi yako, lile gozi lile ambalo limefinika kitwa cha nafsi yako lirudishe nyuma, uoshe kile kitwa vizuri, ndio dini. Au vipi hapo jamani? Lakini hati moja kwa moja mtu ameingia katika Uislamu tayari hajatahiriwa, mwambie twenda kukutahiri. Ni hayo, ukapewa jawabu kikali, nyinyi Waislamu mko vipi? Mtu ikiwa asilimu amkata juu, maana mwankata kichwa, hajasilimu. Akisilimu mwankata chini, bakini na dini yenu. Haiendi hivyo jameni. Tukienda hivyo tutakimbiza zaidi kuliko kuleta watu. Sahih. Tayib. Sasa angalia, ghurur zisitupeleke kwenda kukiuka mipaka. Aslu dhanni, asli ya dhana, alghururu bin nafsi, ni mtu kujisikia. Mtu hujisikia jameni, leo wewe ni tajiri, kesho ni maskini. Leo wewe una afya, kesho ni mgonjwa. Leo wacheka, kesho una huzuni. Ghururi hizo ni za kazi gani? Mabadiliko haya yanayotubadilikia sisi walimwengu katika ulimwengu ni kukaa tayari tu wakati wowote kwenye mabadiliko, ntegemee Mola wako tabaraka wa taala. Kwa hivyo aslu dhanni alghururu bin nafs, isitoshe wal izdirau lilghair, na ni dharau kumdharau mwingine. Siku zote wewe ukimpa dhana mbovu mwenzako, huwa umefanya madharau ya kumdharau mwenzako. Wa min huna, ndipo kuanzia hapa, angalia vitabu vinavyozungumza. Kanat awwalu ma'siyati Allah, kana awwalu ma'siyati Allah, yalikuwa maasia ya kwanza ya kuasiwa Mungu, maasia ya kwanza ya kuasiwa Mungu fil alami, katika ulimwengu, maasiyata Iblisa, ni maasia ya Iblis. Angalia mafhum wa asasuha, na msingi wa maasia ya kwanza ya Iblis, alghururu walkibru, ni kujighuri na kiburi, ujauri, kujisikia na kufanya kibri. Kiburi gani? Ana khairum minhu, kusema mimi ni bora kuliko Adamu. Ehe, yapi yaliyokufanya wewe ujipe maamuzi ya kuwa mbora kuliko mwenzako? Lipi? Ukisema mimi ni mbora kuliko mwenzako nguu kwa kuwa mimi ni tajiri, huyu maskini. Utajiri ni wa Mungu na hukuwa tajiri, Mungu akakupa utajiri, ni neema amekupa. Wala utajiri haumfanyi mtu kuwa bora bidhat, haumfanyi utajiri mtu kuwa bora. Wala tajiri hakuwa tajiri kwa sababu ya wema wa kumfanyia Mola wake. Hata katuwe na mahesabu sana. Tajiri kuwa tajiri, hebu niambie, kuna wema gani aliufanya basi Mungu akamlipa kwa wema wako huu, mimi nitakufanya tajiri, nitakupa pesa. Na maskini kule kuwa maskini alifanya uovu gani Mungu akamwambia basi uovu uliofanya mimi Takulipa nkufanye maskini. Hapana, utajiri ni neema ya Mungu na umaskini ni neema ya Mungu, na Mungu ajua ni nani anayestahiki utajiri katika waja wangu nimpe utajiri, na ni nani anayestahiki umaskini nimpe umaskini. Na pengine umaskini wa mtu ni neema ya Mungu, atakuwa tajiri kidini juu ya kuwa ni maskini, na utajiri wa mtu atakuwa tajiri kifedha, lakini akawa maskini kidini. Mungu hampokonyi mtu yote wala hampatii mtu yote. Akikupatia hili atakupokonya hili. Angalia matajiri wangapi ni matrilionea, lakini angalia masikini kwa tabia. Ni masikini wangapi hawana chochote, matajiri wa tabia. Sasa hapo jiulize, alokuwa tajiri wa fedha nyingi lakini maskini wa tabia, na aliyekuwa maskini wa pesa lakini tajiri wa tabia, ni nani bora ndugu yangu katika imani? Hakuna jibu. Nani aliye bora? Nilirudia swala, tajiri wa fedha pesa, masikini wa tabia, hana tarbia ya Kiislamu. Lakini masikini wa fedha lakini tajiri wa tabia, nani bora wa mbele ya Mungu? Bora wa tabia, kwa sababu mbora wa tabia ni tajiri, lakini ametajirika tabia yake mzuri, muamala wake mzuri na watu, kuzungumza kwake anazungumza vizuri na watu. Lakini angalia huu bilionea, lakini ni mchafu wa ulimi, hana nasaha. Ukienda kwa jambo subhanallah, hana hata kama ni jambo la kusaidia msikiti, kuna lugha mzuri. Angalia aliyetufundisha Mtume SAW sallam, una cha kumpatia mtu mpatie li ajlillah, huna cha kumpatia mtu, alkalimatu tayyiba sadaqa, kilma kizuri ni sadaka. Pengine maskini aweza kwenda ukapata lugha mzuri, pengine akalia, nilikuwa natamani na mimi nichangie kwenye msikiti, lakini hali yangu ni hii. Umefahamiana? Ndio watu katika ghera na pupa la kuifuata dini. Wale mafukara walitoka kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoenda walimwambia, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, matajiri wameenda na ujira wote, thawabu zote wamezitukua matajiri, sisi maskini mafukara hatuna kitu chochote. Vipi? Akamwambia, sisi twaswali kama wanavyoswali na waswali kama tunavyoswali, kama nkufunga wao wanafunga na sisi tunafunga, kama mambo ya ibadati hizi wanazozifanya na sisi twazifanya, isipokuwa wao wametuzidi kwa ziada ya mali walionao. Kuna mengine wao wanayafanya kwa kutumia pesa, sisi hatuna pesa. Angalia, pia wamehisi wale ya kuwa hapa hawa wameshika namba, hawa wametuzidi kiamali. Na watu katika dunia wako katika tanafusu fil khairat, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun bimithli dhalika falyamalil amilun fastabiqul khairat wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Uwanja wa dunia hii ni mashindano kwenye khairat. Sasa wale mafukara wakaona wafanya twafanya, isipokuwa kwenye kufanya panapostahiki fedha, sisi hatuna fedha. Angalia Mtume hakuwafisha moyo. Huyu ndiye muallimu alawwal, huyu ndiye mwalimu wa kwanza Sheikh, aloifanisha dunia kwa pambo la dini. Dunia ikapambika kwa maadili, dunia ikapambika kwa usawa, dunia ikapambika kwa undugu. Akaenda akashikanisha undugu mpaka ikawa kurithiana kabla ya kuteremka aya za mirathi. Ndiye huyu mtume ambao tunatakiwa sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haki akawaambia wale mafukara, basi mimi nitawapa jambo ambalo mkilifanya mutasawazika na wanavyofanya wale matajiri. Si matajiri wanatoa kwenye baadhi ya mambo, nyinyi hamuna cha kutoa. Basi akasema fa inna kulla tasbihatin sadaqa wa kulla takbiratin sadaqa wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar sadaqa. Akamwambia kila tasbih, ili kusema subhanallah, waandikiwa thawabu sadaqa.
Takbiri, Allahu akbar, alhamdulillah, zote zote unaandikiwa ni sadaka. Kumwamrisha mtu mema sadaka, kumkataza mtu mabaya ni sadaka, mpaka mwisho akaishia wa fi bud'i ahadikum sadaka. Hata katika hii bud'i ahadikum, katika kule kupambana kijinsia na mke wako, imaji Mtume akafikia upeo huo, ili kuliwaza tu hawa jamaa kuwa mkiyafanya hayo na wale wanaotumia pesa zao mtakuwa sawa sawa. Hata mtu kwenye kumwingilia mke wake ni sadaka, yaani ina maana wamwingilia bibi yako na hukuandikiwa thawabu. Raha unazipata na thawabu unafanyaje? Unaandikiwa. Basi jamaa wakamuuliza, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr, hivi mmoja wetu atamaliza shahawa zake, atamaliza matamanio yake kwa mke wake na hapo hapo apewe na thawabu? Yaani kama pia liliwastaajabisha. Maana mtu kupambana na mke wake si tabu, ni raha au vipi hapo jamani? Mtu kupambana na mke wake ni raha, ni starehe. Sasa hivi raha ule wewe kisha uandikiwe na thawabu. Basi Mtume aliwajibisha jibu la kuwarudishia swala, tanzilu suali manzilata swali. Akamwambia, je, mmoja wenu atamuingilia mwanamke ambaye si mke wake kisha awe na dhambi, atapata dhambi mtu akimwingilia ambaye si mkewe? Wao wenyewe wakajibisha, sema naam, mtu akimwingilia ambaye si mke wake, mwanamke wa njiani, atapata dhambi. Mtu wangu basi ni hivyo hivyo, akimuingilia ambaye wake atapata thawabu. Sawa? Angalia namna, subhanallah, angalia jinsi Mtume alipowapa morali ili wasisikie unyonge. Kuna watu huitendea hii dini kwa fedha zao, lakini sisi hatuna fedha. Akamwambia la, badala ya hilo shika hili, mutaenda sambamba. Lakini sikiliza, kwa kuwa mwanadamu siku zote mwanadamu. Mara alipokwenda kupambana na wale matajiri, wakawakuta wale matajiri pia wanasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah. Si jamaa alirudi tena kwa Mtume, wakarudi kwa Mtume kumwambia Rasulullah, wale wanasema kama tunavyosema. Wewe umetupa, yani kama maskini walikuwa wataka wapewe hili letu hili kwenda kupambana na wao, wao wanatoa pesa au si? Sisi hatuna pesa, tumesikitika, tukaja tukakushtakia, ukatupa mbadala ya kwamba mkifanya hivi mutakuwa sawa. Hili ulilotuambia wao pia husema ya Rasulullah, pia wanasema subhanallah, sitakuwa kana maana, sitakuwa ni vile vile hatuwafiki. Sasa Mtume hapo afanyeje jamani? Akamwambia jamani, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Ikiwa na wao hufanya hivyo hivyo, siwezi mimi kwenda kuambia matajiri haya, muna pesa mwazitumia, hawa hawana pesa, nimewaambia waseme subhanallah alhamdulillah, na nyinyi pia mumeingia kuvamia subhanallah alhamdulillah. Haiendi hivyo, itakuwa pia mtu subhanallah. Ndio Mtume akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Yakabaki hivyo. Tumeelewana? Sasa unaweza ukashindwa pahala pengine ukaja ukaliwaza. Na hivi ndivyo jinsi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamvundi mtu moyo katika matendo, kwa sababu alikuwa ataka uokofu kwa wote. Tuchukue mfano iliyotutoa ni hiyo hiyo aya. Ndugu zanguni, angalia mbedui mmoja. Ule mbedui aliyoingia ndani ya msikiti wa Mtume, na kuna kina Omar hapo, kina nani, maswahaba wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia akasimama kwenye saria, saria ni kama ipila hapa, akakojoa. Alipokojoa, maswahaba waliinuka kwa kasi na hasira kwenda kutaka kumtia adabu. Kwa nini kukojoa ndani ya msikiti? Na ni kweli msikiti una adabu yake, huwezi kukojoa ndani ya msikiti. Hata kwenye misikiti yetu kuna vyoo, nenda chooni huko ukakojoa. Lakini sasa ni mbedui, alipoingia akafanya ule ubedui wake akakojoa. Subhanallah. Maswahaba waliposimama kwa kasi kutaka kumuonya, Mtume swalla sallam alimwambia msimkatishe mikojo yake. Huyu ndio kiongozi shekhe wa kuigwa, msimkatie kiongozi. Kumbe Mtume ameona ambao hayajaonekana na maswahaba.
Mtume hapo ashapima, hapa pana madhara mawili, na penye madhara mawili hapa lazima tutumie dhara moja liondoshe dhara lingine. Akafanya kipimo, kwenye madhara mawili pana dhara kubwa na dhara dogo, na hakuna namna mpaka dhara liondoshe dhara. Kwa hivyo tufanyeje? Tuangalie dhara kubwa ni lipi na dhara dogo ni lipi. Hayo hayakuweko kwenye hisabu za sahaba. Hisabu za masahaba ni ile hamasa ya kwenda lazima tumtie adabu, kwa nini kukojoa ndani ya msikiti? Kumbe Mtume akapima hivi kimya, kama niliwaacha wende wakamshike ule mbedui wampige. Kwanza yeye kuwaona wale maswahaba waja kwa hasira, angaliikata mikojo yake. Na kuikata mikojo ni dhara ama ni manufaa? Ni dhara au vipi? Ni dhara. Pap hajamaliza mikojo akakata, hilo ni dhara. Ingekuwa ni dhara kubwa sana limemfikia humbedui kuliko dhara la kuunajisi msikiti. Mtume alipiga hesabu hizo. Dhara namba 2, ikiwa yeye ni mbedui ameingia ndani ya msikiti akakojoa, atashindwa kuona watu wanamfuatia wataka kumpiga, akimbie ndani ya msikiti? Halishindi. Kwa hivyo uko uchi, angelikimbia. Kukimbia ni hivyo sasa, fa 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 fa, angaliutia marashi msikiti mzima. Sasa ingekuwa sasa ni kuusafisha msikiti mzima, ndhara kubwa hilo. Kuwatwa kukojoa amalize, ndhara dogo. Kungechukuliwa maji tu ndoo ikamiminwa pahala pamoja tu, kama angeliachwa ingebidi usafishwe msikiti mzima. Hizo zilikuwa ni hisabu za Mtume. Basi angalia akamwambia muacheni akojoe. Akakojoa mpaka akamaliza, kisha akamwambia njoo. Akaja yule mbele akamwambia inna hadhihi almasajida la yasluhu fihi shay'un min hadha, misikiti hii haisilihi kufanywa kama haya uliyofanya katika msikiti. Ni tasbih, tahlili, kumsabih. Haya hayafanywi ndani ya msikiti kwa utaratibu kweli kweli. Ule mbedui anamsikiliza, basi yameisha. Wajua alisema nini mbedui? Aliinyosha mikono mbinguni akamwambia Mungu, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. E Mungu, ni rehemu mimi na Mtume Muhammadi pekee, usinirehemu mwingine yoyote. Mtume akacheka tu. Kivipi? Maana hawa ndio walosimama kuifanya dini waje kunipiga, lakini wewe ukaniacha nikakojoa. Mungu ni rehemu mimi na huyu bwana, usinirehemu mwingine yoyote. Mtume akamwacha kwa sababu umeona, ndipo pale kuna msemo, kuna qaida muqarraran fi ilmi al-usul, idha ijtama'at mafsadatani, sema idha ijtama'at mafsadatani ru'iya a'dhamuhuma dararan biirtikabi akhafihima, yanapopambana mafsadi mawili basi huchungwa, hujalikatazama lile ambalo lina dhara kubwa zaidi kwa kufanywa lile ambalo dhara lake ni dogo, kwa sababu ya kuokoa. Na ni mengi na ni mengi na ni mengi na ni mengi. Ule barobaro tu alokuja kumwambia Mtume Muhammad, ni ruhusu nendeni kazini. Wasahaba pia waliinuka kwa kasi kutaka kumkemea. Mtume akamwambia mwacheni, wakamwacha. Akamuita akamwambia, ehe, wewe ataka mimi nikuruhusu uzini, wewe utaridhika mtu azini na dadako? Asiridhiki. Basi vile vile mwingine haridhiki wewe uzini na dadake. Waridhika mtu azini na mamako? Siridhiki. Hivyo hivyo mwingine haridhiki, yani azini mtu azini na mamako. Akamtajia akamtajia mpaka akakubali. Mwisho alimwandika mkono wake, ameweka mkono, akamwombea dua, na katika ile dua ikasibu ule mtoto hakuzungusha jito lake kutazama maasi wala hakuasi katika maisha yake, kwa kupata baraka za dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kama aliachwa akapigwa asingepata miongozo hata ya kuwata uzinifu katika safari ya maisha yake. Twendeni kinamna hiyo. Tuna ramani maridadi ya kutoka mbinguni inayotuongoza sisi kwenye manufaa ya dunia yetu. Haya mambo ambayo ni mabaya mabaya yote tujaribu sisi kuyaepuka, na pahala tukikuta kuwa Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu, shtuka uangalie mbele, pana nini kwa mwito huo.
Mwenyezi Mungu ataka mimi nifanye jambo gani, ama ataka niache jambo gani? Hebu tumalizie hichi kifungu. Tulifika wa aslu dhanni, asli ya dhana, msingi wa dhana, alghururu bin nafsi, ni mtu kuwa na ghururi na nafsi, wal izdirau lilghairi, na madharau ya kumdharau mwingine. Wa min huna, na kutoka hapa, kanat awwalu maasiyati llah, yalikuwa maasia ya kwanza ya kuasiwa Allah fil alami, katika ulimwengu, maasiyata iblisa, ni maasia ya Iblis. Wa asasuha, na msingi wa maasia ya Iblis, alghururu walkibr, ni kule kujisikia na kiburi na ujauri. Aliposema ana khairum minhum, atieni bora kuliko Adam, kwa kuwa Adam ameumbwa kwa udongo na yeye ameumbwa kwa moto, akapiga kiasi chake mwenyewe. Fasuu dhanni, dhana mbaya ya mtu kumdhania mwenzake, yuaddi ila alkhusumati waladawat, hupelekea kwenye husuma nyingi, utesi, ugomvi mwingi, wala adawati, na uadui mwingi. Ni kweli mtu akikudhania mbaya jambo hukufanya, akakwambia umefanya na hukufanya, bila shaka huwa ni bughdha na uadui. Wa tuqta'u silatu, na vile vile hukata mafungamano. Ndipo ukaona mafungamano yetu mengi yamekatika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kudhaniana vibaya. Huwezi kwenda kufanya uhakikisho kwa mwenzako kwa jambo ulilolisikia, unachukua maamuzi tu moja kwa moja, na ambapo Qur'ani tukufu haitaki hiyo, inataka uwe na utaratibu, lile jambo ulilolisikia ulichunguze taratibu, ili ukihukumu hukumu kwa uadilifu. Ndipo hata kesi ya mke na mume, mume akaenda kumshtaki mke wake kuwa ametoka kwenye twaa, ni jaji amuite na mke amsikilize atakavyosema. Moja kwa moja ukisikia upande wa mume tu ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, utamhukumu mwanamke na utamdhulumu. Kwa nini? Kwa sababu hukufanya uadilifu wa kusikiza kote. Ama mwanamke akatoka akaenda kwa kadhi akanshtaki mumewe kadhaa kadhaa, na hutokea haya, huenda mwanamke akaenda akajaza kweli kweli. Kadhi ni haki amwita, nimekusikia, wacha nimsikie na huyo ambaye umekuja kumshtaki. Ukimsikia waweza ukaona subhanallah, huyu ametumia ulimi na ulimi wake mfasaha, aonekana kama hoja zake ni za ukweli. Na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waweza kuja watu wawili kwangu katika kuwahukumu. Sikiliza Mtume anasema, katika kuwahukumu mmoja akawa ana haki, lakini akaikosa ile haki kwa sababu mwenzake ni mfasihi, ni mzuri wa kuzungumza. Sasa akaja akazungumza na akapamba maneno, jaji akablow mwenyewe akaona ufasaha huu ndiye mwenye haki, akaitukua haki akampa yule ambaye kidogo ni mzuri wa kuzungumza na hoja zake, na akanyima haki ambaye hawezi kujitetea. Na hayo hutokea. Basi jua, Mtume asema, yoyote alotumia mbinu hizo kisha nikachukua haki nikampatia, ajue apokea kipande cha moto. Sasa wewe mwenyewe sema, ni wangapi katika wenzetu ambao wapokea vipande vya moto kwa kutukua maamuzi si ya haki? Maamuzi haki ni ya fulani, lakini mwenye haki akawa anatazama, anatiririka, anamiminikwa na machozi, aiona hii ni haki yangu, lakini aona yatoka mikononi yaenda kwa fulani, kwa sababu fulani ameishinda kimaneno. Na haya yanatokea sana. Huwa mtu lakini akaenda akapata wakili trainer, akenda akatia maneno pale, akachamba pale, akazungumza, mara ikaonekana aliyeua hakuua, ikakosekana haki kwa waliouliwa. Ukawa unatoka wewe kwenye mahakama na huku wasikitika, lakini tu zuia kitu kimoja. Mahakama zetu zote za duniani zitakosa uadilifu. Mahakama ya uadilifu ni mahakama moja tu ya Allah tabaraka wa taala. Na wewe ukiikosa haki yako duniani, kumbuka huikosi haki yako mbele ya Mungu. Tutadhulumiana hapa, tuonyeshane ubabe na tuonyeshane nguvu na tunyongeshane, Mimi nyonge kwa haki yangu nisiipate, na wewe unanionyesha pawa zako za utajiri ama kicheo. Lakini kuna na mahakama ya haki iliyosema, wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Mizani ya kesho yaumul qiyama ni mizani ya uadilifu. Nihatimishe neno, yani kikao chetu cha leo kwa neno la alimamu Shafii. Imamu Shafii asema huu ulimi yafaa mtu kuuchunga. Kabla hujazungumza jiulize utakalolizungumza. Simuona maafa mengi hupatikana kutokana na nini? Huu ulimi umesababisha mambo mengi sana katika safari yetu. Ndipo hakim mmoja, Luqmanul Hakim, alimwamrisha mjamaa kumwambia, nichinjie mbuzi kisha unichagulie nyama ambao ni mzuri sana uniletee. Yule bwana akanchinja mbuzi kisha akampelekea ulimi, akaurekebisha, akala ule ulimi safi. Kisha siku nyingine akamwambia, nichinjie mbuzi vile vile, niletee nyama ambayo ni mbovu kabisa, nyama ambayo ni mbovu. Akanchinja mbuzi akampelekea ulimi vile vile. Mbona kwenye nyama mzuri umeniletea ulimi na kwenye nyama mbovu umeniletea ulimi? Akasema naam, ulimi ukiwa mzuri basi mtu mzee mzima mtu anakuwa mzuri, unatengeza mambo kweli kweli. Huu ulimi ukitengea unatengeza mambo, lakini ulimi ukiharibika unaharibu mambo kweli kweli. Angalia mfano wa ulimi ukitengea watengeza mambo yote hapo katika Qur'an. Yaqulu Allahu ta'ala, alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Ona maneno, mfano wa kilma kizuri. Kilma kizuri kimetoka kwenye ulimi, ni kama mti mzuri. Asluha thabit, yani kigingi chake au mizizi yake ni madhubuti. Wa faruha fi samai, na matawi yake akawekwa mbinguni. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, hutoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa ni mti mzuri, ndicho kilma kizuri kinacholeta natija mzuri. Na hilo lathibitika, lathibitika kwa sababu aya hutafsiri aya. Ikra qaula Allahi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mulioamini mcheni Mungu na mukizungumza zungumzeni maneno mazuri, na maneno mazuri hutoka kwenye ulimi. Natija shofu, yuslih lakum a'malakum. Huko kuzungumza maneno mazuri, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Umeona jinsi ya kilma kizuri kilivyoleta matunda. Kwa hivyo hata kama huna cha kumpa mwenzako, alkalimatu tayyibatu sadaqa. Je, kilma kiovu? Kilma kiovu huvuna maovu na tabia mbovu. Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Mfano wa kilma kiovu kama mti mwovu ulokauka, ijtuthat kwenye ardhi, ma laha min qarar. Mpaka mwisho Mwenyezi Mungu angalia akahatimisha kusema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ulimi ukitengea mambo yanatengea, ulimi ukiharibika mambo yataharibika kwa kuyaharibu, na haya yamepigiwa mfano katika Qur'an. Ndipo Imamu Shafi akasema hivi katika hii aya ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann. Dhanna, ukimdhania mwenzako jambo lazima ulimi utazungumza, yule ni kadhaa, yule ni kadhaa, ni kadhaa, tayari ushaharibu mambo. Sasa Imamu Shafi akasema lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in, ulimi wako usimtaje mtu, usitaje aibu ya mtu. Ulimi wako usitaje aibu ya mtu.
Fakulluka auratun walinnasi alsunun, wewe mzima ni aibu na watu pia wana ndimi. Wewe ulipotumia ulimi wako kumwaibisha mwenzako, na uliomwaibisha pia ana ulimi aweza kukuaibisha. Ndivyo Imamu Shafi alivyosema, lisanuka la tadhkur bihi aurata mriin, ulimi wako usitaje aibu ya mtu. Fakulluka auratun walinnasi alsunun, nyote muna aibu na watu wana ndimi. Kisha akasema hivi Imamu Shafi, wa ainuka in abdat ilaika maaiba, jito lako likikudhihirishia wewe aibu za watu, ikawa macho yako yanakudhihirishia wewe kutazama aibu za watu, fasunha, ya hifadhi hayo macho. Waqul, kisha sema, ya ainu, ejitoe, linnasi ayunun, na watu pia wana macho. Kama una ulimi na watu wana ndimi, kana una jito na watu wana macho. Mafhumu? Linalotakiwa idha Mtume swalla sallam asema ukitaka kutaja aibu ya mwenzako kwanza yani ikumbuke aibu yako. Ukiikumbuka aibu yako itakushughulisha na kutazama aibu za mwenzako. Pia akasema usifanye jambo bila kuzingatia mwisho. Kabla ya kutemka litafsiri utakalolitemka. Je, litaleta manufaa ama litaleta madhara? Na ukitaka kufanya jambo lolote lifikirie utakalolifanya litaleta natija ama litaleta hasara. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Fa in kana khairan famdhi, ikiwa lile jambo lina khairi lifanye. Wa in kana sharran fantahi, ikiwa ni shari basi epukana nayo. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mulioamini jiepusheni na dhana nyingi. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, musifanyane ujasusi, musichunguzane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu kusengenya baadhi nyingine. Mungu asema ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu an yakula lahma akhihi maita, kula nyama ya ndugu yake akiwa ni maiti. Wewe waweza kula nyama ya maiti? Fakarihtumuhu, hilo mtalichukia. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali toba, hakika Mwenyezi Mungu ni rahimu. Natoa shukrani zangu za dhati kuwashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na idara husika ya msikiti na waandalizi wa haya yote kunipa fursa kama hii. Kama sikupata fursa kwenu kwa ridhaa yenu, singepata nafasi ya kuzungumza. Indalla ala shay, likijulisha lolote, yajulisha undugu wetu, kushikana kindugu, kushikana kimanhaj, kushikana kwa ajili ya Mungu na kwa kitabu chetu kitakatifu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Pia nawashukuru wasikilizaji kwa sisemi kwa kupoteza muda wenu, kwani mmepoteza muda? Hamkupoteza muda. Nawashukuru kwa kukata shughuli zenu, lakini kubaki na shughuli ambayo ina umuhimu zaidi ya kupeana nasaha. Penye 10 waweza ukashika matano ama matatu, pia huitwa ni faida. Bali itoshe tu tumekaa katika kikao chema hiki, pana watukufu chungu mzima tusiowaona waliohudhuria kutufinika sisi kwa rehma na mambo mengine, kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam lisiloanguka, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asoshukuru watu na Mungu hamshukuru. Kwa hivyo najipa zoezi la kuwashukuru ili niwe mwepesi wa kumshukuru Mungu wangu. Tutaonana wakati mwingine wote, na kila tukipata nafasi tutawatembelea kiundugu kwa lengo la kunasihiana. Wajazakumullahu khairal jazaa.